Storm is over, storm is over now. Right? Vipi?
Shikamoo kaka.
Marahaba. Shida nini?
Mimi na njaa, naomba unisaidie.
Una njaa? Njaa, what is the meaning of njaa? Njaa ni kitu gani?
Sijala na siku 3 sijala.
Ya tatu. Sasa ndugu yangu, kwa nini usingeenda WFP? Nenda World Food Programming. Yaani hao jamaa huwa wanadili na watu kama nyinyi wenye njaa njaa. Hapa hamna msaada wa chakula. Samahani sana.
Naomba unisaidie brother.
Kwanza unanuka.
Naomba unisaidie.
Yaani hisi hapa labda kuna maiti ya paka au labda si mzoga gani. Sina msaada wa chakula ndugu yangu. Samahani sana. Okay, hebu subiri kwanza. Maana ya ajabu sana. Yaani wewe usirudi tena hapa, nisikuone hapa. Unaona nyumba zote za kugonga unakuja kugonga hapa. Yaani msione mtu kutoka Ulaya tu juzi basi shobo tele yani. Sio sasa kuona tena hapa. Mbao.
Karibu. Naam daktari. Marhaba, hujambo? Una tatizo gani? Nikusaidie nini shehe? Ah, una njaa. Basi karibu sana. Karibu sana, pita hivi. Ah, usijali na uchafu wako. Usijali na uchafu wako, wewe ingia hivi. Ah, wewe usijali uchafu bana. Si hapa duniani sote tunapita bwana, ndugu yangu. Jambo la chakula tu mnyime mtu, njoo karibu. Njoo. Wewe usijali, shukia hivi. Karibu bwana, karibu, ingia ndani. Karibu shehe wangu bwana. Karibu, kae hapo.
Nikachafua.
Hamna, kaa bwana, hakuna cha haja ya kuchafua. Ah, shehe wangu. Bwana, naomba ukae hapa. Sikiliza. Sisi sote tumetokea kwenye maisha ya shida. Hakuna aliyefikia katika maisha mazuri bila kupitia matatizo. Mimi mwenyewe nilikuwa kama wewe bwana. Karibu kae hivi. We kaa hapa ndugu yangu. Mama Zureikha. Mama Zureikha. Naomba kama kuna chochote tunaomba chakula.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu. Asante sana, asante sana.
Karibuni chakula.
Shehe, mtume wetu anatuambia tule tukiwa tumekaa chini. Kwa hiyo karibu bwana. Karibu sana. Ah, mimi nadhani wewe endelea, mimi nilikuwa nishakula. Ndugu zanguni, tuwalisheni maskini na mayatima. Ndiyo amri ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha. Pindi atakapokuja kwako maskini, yatima, akiwa anahitajia chakula, basi saidia, kwani hilo Mwenyezi Mungu ameahidi.
Yeyote anayetoa jambo lolote, kitu chochote katika kheri, basi Mungu ni mjuzi na Mungu ni mlipaji zaidi kwa wenye kutenda wema.